Kazini yake ndiyo aliweza kunitumia 13,000, 12,000, nikampeleka private, nikampima, akafanywa checking yote, ndio tukaambiwa bwana ana ugonjwa ambao ni moyo umejaa maji, sijui mapafu, ana TB, damu yake iko chini. Baada ya kumpeleka private, tukaambiwa tumpeleke Coast General kwa sababu hatuna uwezo. Coast General tumepelekwa huku, tukirudishwa huku. Sina la kufanya. Alikuwa na uwezo anifanyie mzee wangu afike Zanzibar tu basi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabale, jambo la kwanza napenda kuendelea kuwaomba msamaha mandugu zetu wote wale ambao wanaonipiga simu na kutaka niwaangazie magonjwa ya wagonjwa wao, ya kuwa mpaka dakika hii bado tumestopisha kwa vile kuwa wagonjwa ni wengi kama nilivyotangulia kueleza katika video zilizotangulia, lakini naona bado mpaka dakika hii, pamoja na kuwa nimeweza kutuma video tatu kabla ya mwezi Ramadhani, baada ya mwezi Ramadhani na hivi majuzi, ya kuambia maneno haya haya kuwa tumestopisha, lakini wagonjwa wazidi kuwa wengi. Hivi jana ni wagonjwa wanne wametaka niende nikawaangazie, na leo niko msikitini, nikitoka msikitini na mkuta mzee wetu huyu amekuja kunitafuta, lakini nilipofuatilia kesi yake naona kesi yake ni tofauti na wagonjwa wengine. Yeye hahitaji pesa za kupeleka hospitali na familia yake yeye iko Tanzania, na alhamdulillah mzee ana pesa huyo kule Tanzania, tuambiwa ana pesa kwenye akaunti yake milioni 45 za Kitanzania. Ni pesa ya wakfu hiyo iko kwa akaunti yake, masista zake mandugu zake washachukua kila mmoja chake, bado yeye aongojewa afike kule ili aweze kwenda kuzipokea pesa kama hizo, ambazo pesa kama hizo hazitomsaidia tu katika matibabu bali zitamsaidia katika mambo mengi. Lakini tatizo ni kuwa hana vitambulisho au stakabadhi za kumfanya yeye aruhusike kuingia au kurudi Tanzania. Kwao ni Tanzania, lakini amepoteza kila kitu. Kwa hivyo amekuja akaishi hapa miaka mingi, na Ayubu yeye ndiye anayesimamia katika mambo mengi. Sasa hivi sasa imeshindikana hapa kutibiwa kwa sababu maradhi ni mazito, mambo ya moyo umeingia maji, mambo ya hana damu, mambo ya figo sijui zimefanyika nini. Kwa hivyo badala ya sisi kumwendea mbio juu ya hilo, na kwa vile kuwa mimi nimefunga mambo ya michango ya wagonjwa, basi itakuwa ni vema tukipata wasimamizi wa mambo ya usafiri katika vitengo vile vya mambo ya migration, ili wamsaidie huyu, wamvukishe, wampeleke Tanzania, tutakuwa tumemsaidia kwa kiwango kikubwa. Hili ndilo tunaloliomba. Pesa ya usafiri si pesa nyingi, lakini tatizo ni kuwa hana stakabadhi za kumfanya yeye aweze kurudi kwao Tanzania, na kwao ana pesa nyingi. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, muishare video kama hii kwa wingi ili iwafikie wahusika. Wahusika kina nani? Wakuu wa vitengo va mambo ya usafiri, mambo ya migration, ili wamsaidie huyu mzee, na hali yake ni mbaya, hata kutembea hawezi. La sivyo, hili sipendi mimi kulifanya, lakini itabidi basi ni wajitokeze wafadhili waweze kumchukua wampeleke Coast General ili aende akatibiwe. Na Coast General pale mtu haingii ikiwa hana shilingi 14,000, sio 13,000.
13,000 peke yake.
Kwa hivyo kubwa zaidi wanaolitaka mandugu zetu kina Ayubu ni kuwa aregeshe kwao, kwao ana pesa nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaomba wanaohusika, yeyote anayehusika ama atakayeona clip hii anisaidie jambo moja tu, kumchukua huyu mzee na kumrudisha kwao. Kwao ana pesa ya kujitibu, hapa mimi sina pesa ya kumtibu. Kwao ana pesa ambayo ya urithi wake na ziko wakfu, hakuna anaweza kutoa mpaka yeye awe pale. Tafadhalini, yoyote mwenye uwezo wa kuweza kumchukua mzee akamfikisha Zanzibar, ameshafika na atajitibu kwa pesa yake mwenyewe. Hatuhitaji pesa, Hatuhitaji pesa, tunahitaji njia ya kumfikisha Zanzibar tu basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.